Tumeshukuru Mwenyezi Mungu kwa yale yote ambaye nimeendelea kutupatia na pia kumuomba amani haswa wakati huu wa uchaguzi, si ndio? So watu wa Pipeline, Bishop ameniambia hapa watu wamekuwa wengi, na akaniambia ile shida moja mungependa tusaidiane ni shida ya maji. Ameniambia ukweli. So hiyo tutapanga pamoja na tutaona, na General Badi atakuwa hapa wiki ijayo, tuone vile tutaweza kufanya kazi hiyo, si ni kweli? Tumekubaliana? Tumekubaliana. Ya pili, ningependa kuongea kidogo juu ya mambo ya Mukuru. Najua ni wengi na nataka, kwa sababu sijawahi kuja hapa kutoka wakati hiyo, lakini tulichukulia hawa hatua wakati mlipata shida ya kubomolewa manyumba zenu pale Mukuru, na kwa niaba ya hao, hata kama tumewachukulia hatua, wengine walikuwa maofisa wa serikali, lakini kama kiongozi wa serikali nataka kuwaomba msamaha kwa yale ambayo yalitendeka. Lakini pia tunasema ya kwamba tunataka kuendelea tumalize adjudication ambayo inaendelea, na mimi nataka ifanywe kwa njia ya haki, na ndio wale ambao ndio wenyewe wa hapa wawe ndio watapatiwa karatasi ya kuhakikisha wamemiliki hiyo mashamba, wale ambao walikuwa wanaishi hapo. Si ni namna hiyo? Na ndio tena mambo kama haya yasiweze kurudiwa tena, si ndio? Tumekubaliana hapo? Tumekubaliana hapo? Ya tatu, mimi nawaomba wakati huu ambapo tunaelekea uchaguzi mkuu, mimi nawaomba tufanye shughuli zetu za uchaguzi kwa njia ya amani. Tunaelewana? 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 Nimesema hapo kwa kanisa ya kwamba hakuna mmoja wetu ambaye atahama taifa la Kenya baada ya uchaguzi. Sisi sote tutaendelea kuishi hapa. Si ni namna hiyo? Tufanye siasa zetu kwa njia ya utulivu na ya uzima. Tusifanye siasa ya utoto. Tusifanye siasa ya kugombanisha watu. Mimi nawauliza jameni, mimi hata kwetu kule Gatondo Ichaweri, si munaona wanakuja kunitukania kwa mlango yangu? Mimi nawaangalia tu nasema Mungu waacha, mimi sina shida. Kwa sababu mtu ambaye anafikiria ya kwamba matusi ndio itampatia kura, ngoja ataona ashangae. Ya? Tunaelewana? Ya? Hakuna haja ya vita. Sasa kwenda kule kupiga ndege ya baba, unapiga ndege imekufanya nini? Eh? Kama kitu ingetokea hapo, hiyo jiwe iwe imeipiga huyo mzee, si hiyo ni moto ungewaka taifa letu la Kenya? Tunataka mambo kama haya? Tunataka mambo kama haya? Watu waombe kura kwa njia ya heshima na amani, si namna hiyo? Kutangaza msimamo ya mtu sio kufanya wewe ni adui yake, ni msimamo wako tu. Mimi nikisema naunga baba mkono, mimi sisemi mwingine ni umbaya, lakini kura yangu mimi najua pahali nataka iende, ama namna gani? Si hiyo ni haki yangu? Nimekosea? Nimekosea?
Ni wangapi wanasema sijakosea na tutatembea hiyo safari pamoja pamoja pamoja? Namna hiyo. Unaomba kwa sababu kura ni kuo, kura ni kuo, si ndio? Na hata kwa kanisa nimelete salamu za Mheshimiwa Raila Odinga, nimelete salamu za Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ambao wangekuwa pamoja nasi, lakini kwa sababu ya shughuli tofauti tofauti wako kule upande ya Turkana, huko pia ni Kenya, wakifanya shughuli zao huko, si ni kweli? Shughuli za kuunganisha taifa letu la Kenya, shughuli za kulete wananchi wetu pamoja, shughuli za kuhubiri amani na umoja, kwa sababu maendeleo yatatokeana kwa umoja wetu, kwa sababu vile tuliambiwa na wazee wetu, umoja ndio, si ni hivyo? Vijana tuko pamoja. La mwisho, vijana wa boda, msidanganywe.